Mpinzani wako ambaye ana wachezaji watatu tu ndani ya kikosi ambayo yeye anakwenda kushindana na wewe. Kwa hiyo yeye ana advantage kubwa sana kufanya vizuri kwa msimu unaokuja. Mimi naamini hivyo. Bado sisi tuendelee kustruggle, labda tuweke malengo 25, 24, 25. Mimi naamini hivyo.
Thank you gani ambayo imekuumiza ndani ya Simba mpaka hivi sasa?
Of course thank you zipo nyingi kwa sababu kama Saido Ntibazonkiza mimi naamini alikuwa bado ana msaada mkubwa sana kwa Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu huwa kitu kinaitwa namba ndio kinabeba kila kitu. Saido Ntibazonkiza msimu uliopita alikuwa ni mchezaji, alikuwa ni mfungaji bora ambaye alikwenda kufungana na Fiston Mayele. Mwaka huu ana goli 10 kwa upande wa Simba, kwa Simba. Kwa mimi naamini kwamba ya kwanza kabisa katika wachezaji. Sijajua ni kwa nini viongozi, siwezi kuongelea kauli za viongozi, kuangalia undani wa mchezaji, lakini kwa jinsi wachezaji wa sisi mashabiki ambao tupo nje tunaamini kabisa Saido alikuwa bado anastahili kuendelea Simba Sports Club. Naam.
Sio kama ni sehemu ya kuleta wachezaji wengine wenye ubora zaidi na wazuri zaidi ya Saido.
Unajua unaweza ukafanya mabadiliko ya kikosi, ukaja ukamuona yule uliomtoa na uliokuwa naye ni afadhali ambaye alikuwepo. Hicho ndio kitu ambacho tunakihofia kwa sababu usajili asilimia kubwa sana ni kamari. Kuna wachezaji wengi wamesajiliwa Simba wameshindwa kukliki. Tumewacha wachezaji ambao walikwisha kliki mpaka leo kuna baadhi ya mashabiki ukiwauliza wanakuambia Jean Baleke kwa nini aondoke, Moses Phiri kwa nini aondoke. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi hadi naongelea kwamba Saido alikuwa ni mtu sahihi kubaki Simba, lakini alikuwa anatakiwa apate mtu ambaye aje amchallenge na kuleta kitu kikubwa zaidi ya Saido. Mimi naamini hicho.
Thank you ipi mnaisubiri sana mara Thank you ya nani mnaisubiri mpaka hivi sasa mara baada ya hizo nyingine kutolewa?
Naam. Yaani mimi kwa kweli thank you naiomba mpaka leo kwa masaa yote mpaka atakapofikia. Naamini kabisa Jobe na Fredi, naomba hiyo wa viongozi wasije wakasahau hivyo vitu. Siwahitaji sana Simba Sports. Mimi kama shabiki wa Simba siwahitaji, hawana msaada wowote. Naam.